Ndio.
Wanapaswa kutambua kundi la Yanga ni kundi gumu. Ni kundi ambalo binafsi niseme ndio kundi la kifo.
Anakwambia Waarabu watachaguana wenyewe. Sio mchezo.
Kuna National Al Ahly, ni mtu ambaye hazungumzwi kwenye hili kundi kwa sababu wanaamini ameshavuka. Kuna FAR Rabat, tunajua ubora wa ligi ya Morocco, lakini vile vile tunatambua ubora wa FAR Rabat. GSK sina uzoefu nao sana, ila naogopa ukubwa wa ligi yao.
Kabla.
Unaogopa?
Ukubwa wa ligi yao.
Wanakwambia oh, ni wakubwa katika ile ligi ukiangalia yule Morocco anakwambia wanamuweza kwa sababu sisi bado nafasi moja tu kumfikia.
Ndio maana mimi nikasema National anajulikana kwa ukubwa wake kwa sababu yeye ndo mkubwa kwenye bara la Afrika.
Ndio.
FAR Rabat anajulikana kwa ukubwa wa ligi yake ya Morocco. Kwenye football tunaweza tukasema lolote linaweza tukatokea, lakini ili tumfunge FAR Rabat ni lazima tufanye kazi kubwa sana.
Ndio.
Ili tuokote alama moja kwa FAR Rabat ni lazima wachezaji wafanye kazi kubwa sana.
Mnaenda kucheza dhidi ya FAR Rabat, lakini mnawakosa wale wachezaji key. Unaona kabisa wanaenda kupata matokeo. Tumemwona Clement Mzize namna alivyopambana mwaka jana msimu uliopita kuvuka hatua hile, japo kukosa hapa nafasi ndogo, lakini walipotoka ni mbali sana. Wewe mwenyewe ni shahidi.
Na goli lake limeingia kwenye ving'ang'anyiro vya magoli bora kwa michuano ya CAF.
Mimi natamani Yanga ingie uwanjani huku ikisahau jina la Prince Dube.
Wewe unatamani?
Yanga ingie uwanjani huku likasahau jina la Boyeli. Yaani waingie wakiamini mchezaji wote anaweza kafunga kwenye ile mechi.
Okay.
Lakini kama tutaingia kwa kusema Dube atatupeleka hatua ya robo finali, kama tukiingia tukiamini Boyeli atatupeleka robo finali au atapelekea tutashinda ule mchezo, mimi nitakuwa tofauti nao.
Tutakuwa tofauti nao. Icheze kama ile Yanga ambayo ilikuwa inajitafuta msimu wa kwanza kuchukua kombe moja moja tu, akipata pointi mambo mengine yanaendelea.
Mimi nafikiri itatusaidia sana
Sare itawasaidia.
kuliko kumpa dhamana Prince Dube kwenye mchezo mkubwa kama huu.
Okay. Kwambia Guantanamo kama inaenda kutolewa sare hivi. Watu wameona.
Brother, mwangaza wa hili kundi utapatikana siku ya Jumamosi.
Okay.
Kama ukikumbuka vizuri, niliwahi kuzungumza ili Yanga avuke ni lazima okote alama 4 kwa FAR Rabat.
Kabisa. Niseme.
Sema na sikusema kwa bahati mbaya wala sikusema kwa kumwombea mtu mabaya, kwa sababu mimi naamini FAR Rabat ni timu ngumu sana. Unaweza ukaifunga, lakini lazima ufanye kazi ya ziada.
Na ndio ligi namba 2 kwa ubora barani Afrika, Battle la Pro.
Kwa hiyo asitokee mtu akenda kuwalisha watu yamini 100% tunamfunga FAR Rabat. Mashabiki wa Tanzania ni machizi soka. Wanaweza wakaja kutukana wachezaji wetu pale.
Kwamba ulisema hivi mbona hivi?
Wanaweza wakaja wakashifu viongozi wetu. Ndio maana tukiwa tunasema tuweke na akiba ya maneno. Ila naamini mchezo utakuwa bora sana kwetu.
Mchezo utakuwa bora sana.
Kwetu naamini sana hilo.
Kuna taarifa zinasema kwamba Faisal Salum watu wamezidi kuweka hela nyingi, bilioni 10. Al Ahly Tripoli wamezamilia. Ya kwanza wamekanseliwa, wamekuja tena mara ya pili.
Wameiona nuru kwa Faisal.
Kiungo huyu.
Taarifa hizo haijakuwa rasmi.
Lakini wao wametoa barua, imetoa.
Barua wametuma, wameweka mtandaoni Al Ahly Tripoli.
Mimi nimeona baadhi ya viongozi wa Azam wamekiri hawajapokea ofa yoyote. Kwa hiyo tusichukue muda wa kuzungumzia ajenda hewa. Ajenda itakapokuwa ni rasmi Tutakuja kuizungumzia.
Lakini tuliona kipindi cha usajili namna gani Feisal alikuwa anagombaniwa.
Lakini ni ishara tosha ukubwa wa Feisal unaonekana. Ni ishara tosha ligi ya Tanzania inapanda thamani. Kumsajili mchezaji wa Tanzania tena kutoka kwenye timu ambayo iko kwenye level za medium sio jambo dogo. Kwa hiyo kama ni kweli dili hili lipo, kuna kila sababu kama Watanzania kumpongeza sana Feisal na kumwombea Mungu ahitimishe hili jambo.
Lakini tulishuhudia pia Dossa kwa msimu huu huu ambao kabla hujaanza ndani ya dirisha kubwa la usajili yalitokea hayo kwa Clement Mzize. Sasa hivi tunamuona yuko bench. Pengine kuna kipi ambacho kimetokea kwa Clement Mzize, wachezaji wa Kitanzania na wazawa wanabidi wajifunze kwenye hili?
Clement Mzize ni majeruhi, hayupo kwenye benchi. Na mimi siamini wachezaji waliokuwepo pale mbele wanaweza kumweka Mzize benchi.
Mzize bench.
Siamini.
Uamini.
Hata Dube.
Football ni mchezo wa mawazo, wa maoni.
Hata Dube.
Kila mtu ana maoni yake. Ila mimi binafsi siamini kwamba Prince Dube na Boyeli wanaweza kumweka nje Clement Mzize. Kwa hiyo Clement Mzize yupo nje kwa sababu ya majeruhi.
Hauamini kwenye hilo.
Ndio.
Clement Mzize hayupo nje kwa sababu ya Prince Dube anacheza. Kwa sababu ya Boyeli yupo kwangu mimi. Ila mimi naamini Clement Mzize hachezi kwa sababu ya majeraha.
Okay.
Na hili huenda pia likawa ni pigo kwetu kumkosa kwake. Ila naamini wachezaji wao wanajua zaidi walivyojiandaa kuliko sisi tunaozungumza.
Ndio.
Kwa hiyo kama alivyosema afisa, huu ni muda wa vitendo, tuachie wachezaji wafanye na vitendo.
Hata mbona kama unaisemea pembeni hivi?
Sisemei pembeni sababu tumesikia statement kwenye public. Kwa hiyo lazima pia tuinukuu. Kama ni muda wa vitendo, tuachie wao wafanye vitendo.
Atawaonyesha kwa nini walihama uwanja.
Tunataka kuona hilo.
Naona hilo kitu ndo nakisubiri sana kwa hapo.
Inshallah Mwenyezi Mungu anipe uhai.
Lakini we Dossa, unaiona Young Africans kwa kupitia kundi hili, unaiona nuru yoyote ile kwa namna moja ama nyingine kwa Young Africans kufuzu kuelekea katika hatua ya robo finali? We unaiona nuru hii mbele ya FAR Rabat, JS Kabylie, lakini pia vile vile bila kuwasahau Young Africans wenyewe pamoja na Ahly. Wao wanasema Ahly walishacheza nao, kwa hiyo tayari wana experience nao.
Yanga ni bingwa ligi kuu NBC. Na ligi NBC kwa takwimu zangu inawezekana inashika nafasi ya 4 ya 5 kwa ubora kwenye bara la Afrika.
Ligi ya NBC nafasi ya 5 sawa,
Ligi NBC. Kwa hiyo jambo la pekee ni kusema Yanga anacheza na mabingwa wenzake.
ambao wanashika nafasi ya pili kwa ubora wa ligi yao Batola Pro.
Kwa hiyo ukizungumzia kundi la Yanga unazungumzia kundi la mabingwa.
Kundi limepostiwa kafu ilo gumu.
Ndio maana nikasema ukizungumzia kundi la Yanga unazungumzia kundi la mabingwa. Lakini mabingwa watachaguana nani wa kwenda.
Mabingwa.
Watachaguana nani wa kwenda.
Kwa hiyo wale ambao watakaobaki sio mabingwa.
Nimesema mabingwa watachaguana nani wa kwenda.
Timu ambazo zitakazobaki sio mabingwa.
Timu zitakazobaki. Sitaki kulizungumza hilo. Ila mimi naamini mabingwa ndo hapo kwenye lile kundi.
Mabingwa?
Ndio hapo kwenye lile kundi.
Timu ambazo zitakazotoka sasa sio mabingwa.
Nimesema hivi, lile kundi lina vilabu ambavyo ni mabingwa kwenye nchi yao. Ila bingwa wa kweli tutamuona baada ya hizi hatua.
Bingwa wa kweli?
Bingwa wa kweli tutamuona kwenye hizi hatua.
Kwa kuna mabingwa wa kweli na mabingwa ambao sio wa kweli.
Sina maana hiyo uliofikiria wewe. Nimesema hivi, bingwa mara nyingi anashindana na bingwa mwenzake. Tutaenda kuona mabingwa wakishindana.
Ila wewe uipi nafasi Young Africans kufuzu?
Wewe umesema. Ila mimi ninachoamini lile kundi ni gumu.
Young Africans anafuzu?
Mimi ninachoamini lile kundi ni gumu.
Karata zako nikikwambia Dossa, hebu msiangushe hapa.
Mimi naamini lile kundi ni gumu.
Kwa Young Africans kufuzu.
Mimi nimeamini ama mimi naamini lile kundi ni gumu.
Kwa Young Africans kufuzu.
Unalazimisha sana kusema Yanga. Ila mimi ninachoamini kundi ni gumu.
Bwana, Hem turudi kwa upande wa Simba Sports Club. Simba bwana, ukiwaangalia ni kama